Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Amma ba'd. Enyi wapenzi watizamaji, nichukue tena nafasi hii ya kukuelezeni ubora wa dawa zetu za kiasilia, dawa ambazo enzi na enzi, mababu na mababu, karne na karne, kuanzia karne za as-sahabati Rasulillah na at-tabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa tabi'i tabi'ina, lakini pia na karne za ulama na waja wema waliopita walikuwa wakitumia dawa za asili ambazo mpaka leo tunazitumia na zina faida zake nyingi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya dawa amezielezea, lakini pia kuna baadhi ya tiba hata yeye alizikuta pia na akazidi kuzisisitiza, kwa sababu Uislamu haukatai mambo mazuri ambayo hayana ugomvi na Mwenyezi Mungu. Hizi tiba za cupping, hijama, chuku, kuumika mtu, kukatwa na kutoa damu chafu mwilini, hata Wachina walikuwa wakizifanya zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naye pia vile vile alivyokwenda safari ya Isra mwaka wa 10 kuelekea 11, basi ama hakika yeye alisisitizwa kila mbingu aliokuwa akipita, akiambiwa na malaika, tunakuhusia juu ya umati wako wafanye tiba ya hijama. Ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa muhrimun wa huwa saimun. Mtume rehma na amani ziwe juu yake ashawahi kufanya hijama akiwa katika ihram, kuhirimia hija, aliumika, lakini pia ndani ya saumu, lakini pia na sahaba wamefanya hijama na wengine wamefanyiwa hijama, lakini pia na baadhi ya wakezi Mtume rehma na amani ziwe juu yake kama Safiya binti Huyay radhiyallahu ta'ala anha pia aliumika. Ni tiba ambayo imesisitizwa, lakini tiba zingine ni za kutafuna, ni za kula kama ilivyoelekezwa haba sauda, ilivyoelekezwa asali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishtakiwa maradhi ya watu, alikuwa kwa sababu yeye ni mtu anajua mimea mingi, ni daktari, alikuwa akiwaelekeza watu. Mfano, alikuja mtu mmoja akasema, ya Rasulallahi, inna batna akhi istatlaq au inna batna akhi bihi wajaa, tumbo la ndugu yangu linamuuma. Akamwambia, isqihi asalan, kamlambishe kijiko cha asali. Ile kumlambisha likazidi lile tumbo. Akaja akasema, ya Rasulallahi, la zala bihi wajaa, halijaacha bado, nifanye nini? Akaambia, isqihi asalan thaniyan, Muongeze kijiko cha pili. Alipomwongeza akaambia vipi? Ambia hapana, bado bado. Akamwambia ya Rasulullah, la zala bihi waja'an, limezidi maumivu. Mtume rehma na amani juu yake hapo akasema sadaqallahu alazim wa kadhaba batnu akhika iskihi asalan thalithan. Ama Mwenyezi Mungu amesema kweli aliposema yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifau linnas, fihi shifau linnas. Mwenyezi Mungu alisema asali ni kinywaji lakini ni tiba. Kwa hiyo Allah amesema kweli, waman asdaqu minallahi qila inna asdaqal hadithi kitabullah, maneno ya kweli ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna kadhaba Allahu bali sadaqa Allahu al-aliyul azim. Amesema kweli Mwenyezi Mungu, sadaqa Allahu. Sasa amesema kweli, lakini kadhaba batnu akhika sqihi athalan asalan thalithan, tumbo linadanganya hilo, muongezee kijiko cha tatu kama hajapoa. Alivyoongezewa akapoa, na asali ikikuta maradhi inayanyonya, inayakamata, inakamua mafuta. Ndio mara nyingine unaona kama una tumbo linazidi, ongeza, utapoa. Hii yote ilikuwa ni kuonesha kiasi gani Mtume rehma na amani juu yake alikuwa akielezea masala ya matibabu. Lakini mara nyingine hata hajaulizwa, utaona atasema tu habat sauda shifau likulli da, haba soda jama inatibu maradhi mengi, sijui khardali bwana, sijui aloe vera bwana, sijui yani mambo tele tele, hijama bwana, sijui kadha kadha. Kwa hiyo alhasir, mara suratul Fatiha shifa likulli da, suratul Fatiha ndani yake mna maradhi, mna tiba ya maradhi mengi, sijui hivyo. Kwa hiyo ametuelezea njia nyingi, na Mtume alikuwa akitukinga na vitu vingi. Kana yataawadh min ayunil ins wal jin, alikuwa akijikinga na vijicho vya majini na binadamu. Na sisi akatuelekeza adwau sabaha wal masaa, alimradi tusipatwe na shida. Akatufundisha aqiqa, kuwafanyia watoto aqiqa, kuwakinga na macho, lakini na addaawat, dua mbalimbali. Angalia, kuna zile tasbihati Fatima, ilikuwa binti yake Fatima, kwa khidmati zaujia, kumtumikia mumewe ni jambo kubwa la ubora, ni jambo zuri la ubora. Akaja kumshtakia baba yake, akambia ya abataya akhadimna, ewe babangu, mimi binti yako Fatima nataka unipe mfanyakazi, unipe house girl, kwa sababu nafanya khidma ya mume wangu, nalala hoi, nimechoka sana. Angalia, Mtume asema hilo ni jambo la kheri, khidma juu ya mume wako ni sadaka. Sasa mimi nakupa kilichokuwa zaidi ya mfanyakazi, ili usiache kuzifanya hizo kazi za mumeo. Angalia mambo haya. Na wale wanawake ambao hawezi hata kumtunza mumewe hata kidogo, aangalie Fatima Zahra, sayyida fil janna, mwanamke mtukufu peponi. Huyu anataka kuhepa, amwachie hausigeli kazi za mumewe. Mtume ambia aendelea kufanya khidma juu ya mume wako, chane ndevu zake mumeo, nywele zake zikikuwa vibaya zikate, nyosha nywele nguo zake, pika chakula chake, fua mavazi yake, safisha nyumba yake, wahdi manamihi, andaa malazi yake, kitanda chake, war'i yalahu, lea watoto wake. Lakini si kulea tu, chunga pua yake, chunga macho yake kwako. Basi akamuelezea vitu vingi sana, yani hivyo. Sasa khidimna, tupe mtumishi. Akampa mtumishi afuataye ili aendelee kuzifanya zile kazi. Ni kuonesha hata kama una house girl hakatazwi, lakini na wewe angalau usishindwe Vitu vidogo vidogo, hata chakula kusogezewa mumeo tu mpaka asogeze hausigeli bwana. Mambo mengine jitoe mwenyewe, kuna ujira hapa, kuna kuvuna hapa. Akapewa, akaambiwa sabihi 33, fanya hivi subhanallah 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 mara 33. Ukishasabihi hivi, alafu vile vile madihi Mwenyezi Mungu, alhamdulillah alhamdulillah, wakabbir, nafanya takbira hizi mara 34. Ukifanya hivi yote yanakamilisha tasbihati 100. Alafu unajikandakanda zile sehemu za machovu zile. Hizi ndo maana zinaitwa tasbihati Fatima. Na kweli si tulivyokuwa sabili la usiku, kila mtu anazisabihi alafu anajikandakanda mwili unarudi katika hali yake ili aendelee na kazi juu ya zauji wake. Haya yote haya Mtume hakutafuta nini wanaita sijui penkila za kupunguza maumivu na machovu. Huu umma kila mara alikuwa akiuelekeza katika amali. Hivyo pia kuna baadhi ya dawa nyingine pia tukizitumia tunapata faida taini. Kuna faida mbili tutazipata. Faida ya kwanza kabisa, na faida ya kwanza tutapona, lakini faida ya pili tutakuwa tunadiriki sunna. Sasa kuna baadhi ya dawa hata Mustafa sallallahu alaihi wasallam amezitumia. Leo inshallah tutajifunza juu ya dawa ya kuongeza CD4 kwa maradhi ya kisasa ya watu waliowapata, lakini pia kuna maradhi ya prostate, ngirimaji, busha lile, taonesha dawa yake. Lakini pia kuna dawa ya urinary system UTI, maradhi haya ya mkojo yakiambatana na maradhi ya zinaa, kaswende na gonolia, waliyadh billah, maradhi mabaya min sayyi al-asqam, lakini na maradhi ya taifodi pamoja na maradhi ya malaria. Tuanze na maradhi mazito ya zinaa ikiwemo kaswende. Ikiwa pili, dawa hii inasaidia mpaka kina mama matatizo ya fungus ukeni, lakini pamoja na kutokwa na maji meupe pamoja na kutokwa na harufu mbaya. Iko dawa ambayo imewekwa vitu vingi. Kwanza ina asali, ina asali. Dawa yenyewe kwa maumbile yake ni hii hapa, inaitwa tahalilul baul. Dawa hii inawekwa asali, lakini mara nyingine pia hatuiweki asali. So asali nayo kuna baadhi ya mimea ikikutana nayo inatengeneza gesi kubwa ambayo haiwezi kustahamili muda mrefu. Lakini asali, kitu cha pili, hii asali peke yake ni mjumuiko wa miti zaidi ya milioni 10 duniani. Asali ndo mama wa dawa, ndo mama wa dawa zote. Baada ya asali take 2 ni habat sauda. Habat soda inaotibu maradhi 70, lakini kwa mlango wa Uislamu na kauli tunaoipenda na ina ushahidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni tiba ya maradhi yote, ni tiba ya maradhi yote. Kwa hiyo imechukua asal, habat sauda, lakini na habat sufa. Habat sufa pia imeelezewa katika vile vyeusi viwili vyenye kuponyesha, pamoja na mmea unaitwa watu. Huu watu hata wanawake ambao kwa kweli wana shida ya maziwa hayatoki, basi hii inawasaidia sana wakitumia watu pamoja na mbegu za maboga. Wale ambao wana shida kunyonyesha, basi pia hupata maziwa na watoto wakanyonya. Wachukue watu na mbegu za maboga, zitawasaidia inshallah. Lakini pia kuna mmea mwingine unaitwa mjafari. Huu mjafari hata yule ambaye ana maradhi ya diabetes, sukari, basi kama iko juu pia inapungua mtu akitumia mjafari, japokuwa utachanganywa na dawa zingine. Lakini ina mmea ambao huu ndo mmea unasafisha sana mkojo kwa njia salama. Ni mmea ambao unasafisha maradhi ya kasende, ni mmea ambao unasafisha maradhi ya gonolia pamoja na maradhi ya fungus kwa kina mama na kutokwa na harufu mbaya. Ni mti wa mkunde kunde, ni mti mzuri sana, na mimea mingine kadhaa hapo iliyoelezwa ndani yake na uchanganyaji wake. Hii dawa imechanganywa ikawa katika sura hii ya lita 1.
Mara nyingine tunaifanya ya poda, mara nyingine tunaifanya ya maji. Hii ni dawa nzuri ya kutibu UTI, husafisha figo, husafisha kibofu cha mkojo, hutoa uchafu sehemu ya uke, hutibu kaswende, gonoria na kichocho mkojo, huongeza nguvu sana pia mwilini kwa sababu maradhi hayo ya uchafu wa mkojo yanasababisha mtu kuwa na homa. Shekhe anasema matumizi: kunywa nusu kikombe cha chai kutwa mara tatu. Hii dawa hii imefanya vizuri, ni dawa ya kusafisha maradhi ya mkojo. Kwa hiyo pia vile vile ni dawa ya kwanza hii. Dawa ya pili ni dawa inaitwa Majra Dam. Hii Majra Dam ni dawa ambayo iko na sura hii. Hii Majra Damu hii, kwanza haba soda kama mama iko ndani yake. Haba soda ni kiungo muhimu sana. Alafu ndani yake asali pia, lakini pia pakanga na mvuti vinakuwepo ndani yake na baadhi ya mimea. Sasa dawa hii inatibu nini? Hii ni dawa nzuri ya kutibu magonjwa sugu mwilini. Huondoa uchovu kwanza mwilini na homa. Mtu mwenye homa huwa hii dawa inawasaidia. Hutibu maumivu ya mgongo, kiuno na magoti. Hutoa vichomi, tumbo kunguruma, ngiri na malaria. Vichomi, mara nyingine mtu huwa na vichomi, nimonia, basi hii inaondosha hali hii biidhnillah. Lakini hutibu pia, nayo inaingilia kazi ya UTI sugu. Sawa? Na pia inasaidia sana mkojo ulioziba. Siku miongoni mwa siku nilikuwa safari, mtu mmoja akanipigia simu, aliamka asubuhi akapata tatizo la mkojo, kawa hautoki. Nikampa hii Majra Damu ikamsaidia. Tokea siku hiyo rasmi nikaipasisha jambo hilo la kusaidia kuziba kwa mkojo. Lakini pia na mambo ya CD4 inasaidia na kuimarisha nguvu mwilini, kutoa uchovu, kupambana na kila ugonjwa sugu. Sasa hapa katika kutibu mambo ya ngiri, dawa ni hii, unywaji wake ni nusu kikombe cha chai kutwa mara tatu. Hii dawa hii inaongezewa na dawa ya kiume ambayo inaitwa Dhuful Jinsia ambayo ina miti 13 hii. Sintoitaja kwa sasa. Sasa hii Dhuful Jinsia ikiunganishwa pamoja na hii Majra Dam, inakuwa kwanza mtu mwanaume heshima yake inarudi, anakuwa na nguvu, lakini ikichanganywa kwa pamoja akitumia anaondosha matatizo ya busha biidhnillah bila kupasua mara nyingine. Kuna baadhi ya watu iliwasaidia hii sana, watu wazima na kadhalika. Hii ni dawa ndani yake. Ama hii ni dawa za Kiislamu tupu tu, maziwa ngamia, haba soda, asali, zanjabila, zote ambazo zimetajwa, alkasusi wa maashbaha dhalika, khulinjani, dawa za Kiarabu nyingi ziko ndani yake katika dawa hiyo. Dawa yetu ya tatu inaitwa Majmua al-Amradh. Hii Majmua al-Amradh ni dawa inachanganywa mimea wala si mingi, michache: jani la mgomba, kivumbasi dume, mvumbasha, alafu na nini ile sijui basi ni jani limenitoka hilo, maanake nikipekua kwenye daftari tutazidi kuchelewesha kaseti yetu. Hii dawa imefanya vizuri na ni special kwa kila maradhi mwilini, ni special kwa mtu mwenye maradhi ya kisasa, amedhoofika, ametoka mapele na madonda, basi hii huongeza CD4 na kuponya pia, ponyesha UTI, mgongo, kiuno, kifua, pia mabega, kichwa, inaongeza nguvu mwilini. Mingurumo tumboni inaondosha, pia inacheza cheza na masala ya ngiri pia. Hii inaitwa Majmua al-Amradh. Dawa ya mwisho inaitwa Miyahil Haya. Hii Miyahil Haya hii sitotaja hata vichanganyio vyake nafikiri, kwa sababu sidhani kwamba nitaviona kwa haraka haraka. Ngoja kama nione nitaviona kwa haraka, twende Ijumaa. Leo ni Ijumaa, tusichelewe.
Haya, andaa peni na kalamu ili uandike kama nitaipata haraka haraka inshallah, ili nikupe faida ndugu yangu Muislamu. Miyahil haya. Basi inshallah waweza ukanipigia simu tukaiangalia haraka haraka, haina baraka. Hii imechanganywa kwa kifupi, kivumbasi ndani yake imo, pakanga imo, ndani yake, mvuti umo ndani yake. Hii ni kwa ajili ya nini? Kuongeza furaha na kutoa dhiki. Kuna baadhi ya watu wana dhiki tu imekaa shingoni mwake, basi akinywa hii hujisikia hivyo. Lakini pia matatizo ya mkojo na tezi na mingurumo ngurumo tumboni na maumivu ya viungo pia inasaidia. Usingizi, mtu asopata usingizi. Lakini mambo ya kupepesuka kizunguzungu inasaidia sana. Na unywaji wake nusu kikombe cha chai kutwa mara tatu. Hizi dawa hizi ni muhimu sana kuweka nyumbani inshallah kheri. Pale ambapo Mwenyezi Mungu akikuwafikia, basi wasiliana nasi upate dawa hizi ambazo kwa hakika bei yake ni nyepesi sana, ni ndogo, na ni wajibu uitoe hiyo kwa sababu ni sadaka yako, na sisi ni wajibu kukushika tozo dogo, kwa sababu hii mimea hii wala sio ya gharama namna hiyo upatikanaji wake. Na miti Mungu kaiumba katika ardhini, kwa nini watoze watu tozo kubwa? Ipatikane tu sadaka basi, ili mambo yaendelee, kwa sababu wengine hawezi kuingia mashambani na kukata miti hiyo, lakini sisi tunaweza. Mfano kama dawa hizi, nafikiri kinachonunuliwa ni hizo chupa tu na hizo lebo au stika, ili mtu apate instruction ya matumizi. Sababu mara nyingine zaenda mbali. Zaenda mbali, mtu asiulize na kunywaje akakosea, japo kwa sababu ziko mfumo wa chakula hakuna madhara, labda hivyo tu ndo gharama zake, lakini ni miti ya kuchumwa tu, tena miti pori ambayo wala hugombani na maliasili kwamba hizi ni rasilimali, ni matakataka yanaonekana, ni miti pori, ni kuichuma. Haya, kwa mfano kama kivumbasi. Kivumbasi ni miti ambayo mara nyingine itakiwa ikatwe kwa sababu inaota hovyo, ikatwe ili iwekwe uzuri. Lakini sasa upande wa pili ni dawa, tena dawa kubwa, tena dawa nzuri, basi na uwezo wa kuongeza mpaka afya ya mtu ikakaa vizuri kabisa. Ina maradhi mengi inatibu. Ni miti ambayo haina shida, ina ruhusa kukatwa, kwa sababu bila ya tiba pia ukiacha sana pia ni uchafu wa mazingira, kwa sababu ikinyesha mvua kidogo tu basi inamea kwa kasi ya hali ya juu sana. Sasa pamoja upatikanaji wake ni wepesi, basi pia na magharama yasiwe mazito sana, watu wakashindwa. Yasiru wala tuasiru. Wasia wangu, tuna mambo mazuri wa Tanzania kwa ujumla, lakini na Waislamu zaidi pia. Kitabu chetu kimeelezea ishu nyingi. Kitabu chetu cha Qur'an ni kitabu tajiri kwa sababu ni kitabu pekee cha Mungu ambacho kimechambua chambua mpaka uzazi, kikachambua chambua mpaka afya ya mtu, kikachambua chambua mpaka vyakula vilivyo halali kuliwa na ambavyo si halali, kikachambua chambua historia nyingi sana. Yani ni kitabu kimemeza, hakijaacha, ni tibianu likulli shay'in, ni ubainifu wa kila kitu. Inshallah, naomba nikome hapa, namba zetu zinapita. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.